Pata taarifa zenu tukiwa tuko porini na tulipata kuanzia jana, tukaona tukimbie tuhakikishe na nyinyi mnafika na mweze kuwaona sokwe mtu. Nimetoka leo leo. Tayari kuna wageni wengine wako kule. Baada ya kupata taarifa na nyinyi mmefika hapa, tukasema hapana, lazima na sisi tukimbie tuje tuongeze nguvu kazi na nyinyi muweze kuwaona sokwe mtu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini kuna taratibu za sheria nadhani mhifadhi atakuwa amezizungumza au bado hajazizungumza. Naomba na mimi nirejee tena. Jamani, sokwe mtu wamekaribiana sana na binadamu kwa asilimia 98. Kwa hiyo sokwe hawa wako sana, ukiwatazama wamekaribiana na binadamu.
Zaidi ya hapo ni kwamba tunazingatia hasa hali ya afya kwa upande wao, kwa sababu sokwe ni miongoni mwa wanyama ambao ni rahisi sana kuambukizwa sasa magonjwa ya mafua. Kwa hiyo watu wote huwa tunawashauri kwamba wavae maski au barakoa, kwa maana kwamba ya kuzuia maambukizi. Ni wanyama ambao hawana shida sana, inapotokea kwamba labda pengine wameudhika, lakini wanatakiwa watu watulie, wa panic. Kimsingi inapotokea kwamba labda sokwe amekaribia, basi kimsingi ni kwamba kama unaangalia kama kuna mti karibu hapo unaweza kukumbatia, kwa maana kwamba ili wasiweze kukaribia kwa sababu wako katika hali ya utulivu. Lakini vinginevyo wako katika hali ya utulivu muda wote na hawana tabia ya kuogopa binadamu wala kuwa wakali na binadamu, kwa sababu ni wanyama ambao tayari miaka ya nyuma mtafiti anaitwa Jane Goodall miaka ya 60 aliweza kuhabituate kwa kuwalisha ndizi na kuwafanya kwamba wako katika hali ya utulivu sana, lakini cha msingi ni kuzingatia yale masharti kwamba kupiga picha kutumia flash.